Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani TV. Langu jina ni Amisi Hassani bin Tygo, natokea hapa Des Moines, Iowa. Kama ndio mara yako ya kwanza, niseme tafadhali subscribe kwenye hii YouTube channel kwa sababu utapata mengi ya kuhusiana na jamii yetu na mambo ambayo yanaendelea katika jamii yetu na masuala ya kisiasa hapa Marekani hata nje ya Marekani. Habari ambayo nakuletea jioni ya leo ni kuwa shirika la kiserikali ambalo linahusika na mambo ya uhamiaji, yani ICE, unaweza ukaita hivyo ICE, yani Immigration Customs Enforcement, tayari imetimba hapa kwetu Des Moines downtown. Leo imeonekana ikizunguka zunguruka maeneo kama ya court, ikifanya ukaguzi. Hivyo wameingia hapa kwetu Des Moines leo mchana, wanaanza kukagua makesi kwenye makoti, na taarifa ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye magrupu ya WhatsApp ni kweli kabisa, Trump iko serious na kutekeleza sera zake za kuhusiana na wahamiaji haramu. Hivyo popote ulipo, jikaze utembee na vitambulisho vyako ambavyo viko complete, ID, drive license, hata kitambulisho chochote kile ambacho kinakuruhusu kuishi hapa Marekani au kinakuruhusu kutembea, kitambulisho cha kufanya kazi, jikaze utembee nacho, usikiache nyumbani. Kama upendaki kutembea na original, basi jikaze utembee na feki ama copy, kwa sababu Trump hana mzana mtu, anapenda kurudisha Marekani kama gisa alivyosema, I'm gonna make America great again. Kwa wale watu ambao wanatembeza gari bila vitambulisho, tafadhali tafadhali, kama unapenda ufanikiwe hapa Marekani, achana na masuala ya kutembeza gari bila kitambulisho. Kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya permit na drive license. Okay, drive license ndo kitambulisho ambacho kinakuruhusu uingie barabarani na uendeshe gari, upige highway, aiza zile njia za mkubwa za msiri. Lakini permit ni kitambulisho cha wewe kufundishwa gari. Hivyo huruhusiwi kwenda na permit mitaani. Ukienda mitaani hivyo ujue unaitafuta serikali ya Marekani kwa ubaya. Baada ya kupata hiyo permit, unafundishwa gari. Ukishajua gari, unaenda ku DOT kupata sasa ile driving test, either drive license test. Unapata hiyo drive license, ndo unaruhusiwa sasa kuingia barabarani. Na wewe ambaye unaendesha gari umelewa, tafadhali tafadhali, Amisi Hassani TV na kuomba jikaze, jikaze, usifanye hivyo. Hiki kipindi si kipindi kizuri sana. Trump aliwahi kusema mara kadhaa sana, hasa alitusisi sisi Wakongomani na watu wa Latino na watu wa Mexico, ataingia kwenye maloko jail na kusaka Wakongomani na kusaka wa Mexican, na tumeshaanza kuyashuhudia hayo. Trump guys is really really serious. Yes, ataanza kukongoa wale wote ambao wako kwenye majela na watu wote ambao wako na makesi kesi ambazo hazieleweki. Guys, ameweka billions of dollars mezani kwa ajili ya kufanya huo mchakato. Chonde chonde ndugu wangu, chonde chonde. Jikaze kutembea na kitambulisho chako, jikaze kukunywa pombe nyumbani, usiwe mtu wa kutoka toka. Kama huna ramani usitoke nje. Imewasili hapa Des Moines ICE. ICE imewasili hapa Des Moines, itaanza kufanya shughuli zake tokea jana, tokea Trump kisa alivyoingia madarakani, tayari mchakato umeshaanza. Hivyo chonde chonde, downtown imevamiwa na watu wa ICE, barafu wameingia. Yaani kazi yao ni kugandisha, unagandishwa alafu kunawekwa kule center. Kitu ambacho kinaweza kikakuathiri ni pale, sawa, unaweza kuwa na vitambulisho, hatukatai, lakini ukitembea bila vitambulisho, ukishikwa utawekwa kwanza jail, na kutoka jail tena ni zingine pesa, na inaweza kupotezea muda wa kwenda kazini, aweza kushughulikia masuala yako ya kimaisha. Hivyo tunawaomba ndugu zetu walieko Tende Ndekyo na Penga na Mbelikiolo kuwa tujikazeni kuwa na vitambulisho vyenu popote uendapo. Jikaze kuwa na vitambulisho ambavyo vinaenea.
Epuka sana kuendesha gari umelewa, epuka sana kuendesha gari bila vitambulisho. Jina langu ni Hamisi Hassan bin Tygo Alobocho na Kondalo MMMCC Maro Kutonshua Lala. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama ndio mara yako ya kwanza na kusi subscribe. Asante sana na tutaonana baadaye. Bye.